Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dada zangu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu sehemu ya pili ya mada uadilifu katika Uislamu. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hadid aya ya 25, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Kwa hakika tuliwapelekea mitume wetu kwa dalili waziwazi na tukawateremshia vitabu na uadilifu pamoja nao ili watu wasimamie uadilifu. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waadilifu kuwapa maisha yatakayowaridhisha hapa duniani na kuwatia katika nur siku ya Kiyama. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul jannati thalatha, yani watu wa peponi ni watu watatu. Dhu sultani muqsitan muwaffiqun, yani mfalme mwadilifu kwa vitendo. Wa rajulun rahimun raqiqul qalb likulli dhi qurba wa muslimin, na mtu mwenye huruma na moyo laini kwa kila jamaa yake na kila Muislamu. Wa afifun dhu iyalin, na mwenye shida anayejizuilia kuomba hali ya kuwa ana familia inayomtegemea. Dada zangu katika imani, Muislamu wa kweli anatakiwa awe mrehemevu, mwenye kutimiza ahadi zake, mkweli na mwadilifu, kwani kutokana na uadilifu tu ndio kila mtu hupata haki yake. Aisha radhiallahu anha amesema kuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashukka alayhim washqiqu alayhi waman wuliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Ewe Mola wangu, atakayesimamia jambo lolote la umma wangu na akawatia watu katika dhiki na shida, basi naye mtie katika dhiki na shida. Na atakayesimamia jambo lolote la umma wangu akawafanyia watu wema na upole, basi naye mfanyie wema na upole. Dada zangu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu, katika mambo yetu yote. Tujitahidi kufanya uadilifu tunapohukumu baina ya watu, tunapolea watoto wetu kadhalika, na tunapochunga amana za watu, ili tufanye nini? Ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila.